Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulillahi alkarim wa ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Naam, ikhwani ahbabana ikram, katika darsa iliyopita tuliweza kuangalia historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mchache kabla ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwako kwa wale hunafa. Hunafa ni watu gani? Au kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, hunafa ni wale ambao hawakuabudia ibada za masanamu na ibada zingine zozote zile zisizokuwa kwa kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado hajadhihirika ule utume wake, kwa hiyo walikuwa bado wako kwenye dilema, walikuwa hawashiriki katika zile ibada za masanamu zilizokuwa zikiendelea katika ile jamii yao. Kwa hivyo tuliwaangalia wanne katika darasa iliyopita, ambapo tulisema kulikuwako kuna Waraka bin Naufal, kulikuwapo kuna Ubaidullah ibn Jahsh, kulikuwapo kuna Zaid ibn Amir bin Nufair na Uthman ibn Huwairith. Leo tunamwangalia zaidi Zaid ibn Amir bin Nufair, alafu tutamwangalia na Salman al-Farsi amehusika vipi katika kipindi kama hicho. Zaid ibn Amir bin Nufair na ni ndugu yake yeye na Umar ibn al-Khattab bin Nufair ni watoto wa baba mdogo na baba mkubwa. Umar ibn al-Khattab bin Nufair, Zaid ibn Amir bin Nufair walikuwa wametofautiana umri mkubwa kidogo, takriban miaka 50. Na huyu Zaid ibn Amir bin Nufair alisilimu akiwa mtu mzima sana, na yeye hakukubali masuala ya Uyahudi na wala kuabudia yale masanamu. Zaid ibn Amir bin Nufair alikuwa ni katika watu wanaopambania sana haki za binadamu, na alikataa watoto wa kike katika zile zama za jahilia kuuliwa na mfano wake kama hivyo. Yeye alipokuwa anasikia mtu fulani amezaa mtoto wa kike anataka kumuua, yeye anakwenda anamnunua yule mtoto, anasema basi niacheni mimi, alafu anawalea tu kwa uhuru kabisa. Allahu Akbar. Na alifariki miaka 5 kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaanza da'wa yake. Na mwanaye ni sahaba mashuhuri sana, anaitwa Said bin Zaid bin Amr. Huyu Said bin Zaid ni katika masahaba ashara mubashara wa mwanzo kabisa kuingia katika Uislamu, na wale katika masahaba 10 waliobashiriwa kuingia peponi wakiwa bado wako hapa hapa duniani. Mtume sallam aliwabashiria, miongoni mwao ni huyu Said bin Zaid. Katika historia tutakuja kuona katika siku za mbele historia ya kila sahaba akiwemo na huyu Said bin Zaid. Kisa chake ni kizuri sana katika historia. Mara moja Said radhiallahu ta'ala anhu amuuliza, ya Rasulullah, hatima ya babangu akhera itakuwa ni ipi? Kwa sababu mtume kabla hajapata utume huyu miaka 5 kabla amefariki Zaid bin Amir bin Nufail. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba huyu Zaid bin Amr atakuwa ni katika umma wa peke yake. Naona anasema alipokwenda safari ya Isra wal Miraj alimuona Zaid bin Amr bin Nufail, Allah tabaraka wa taala amempa janna mbili. Amempa nini? Janna mbili. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa ahbabu na ikram. Sasa Salman al-Farsi naelezewa katika Musnad Ahmad, yeye alikuwa anazungumzia vipi kuhusiana na hizo zama. Kwanza ifahamike, Salman al-Farsi alikuwa ni katika mtoto wa watawa wa Kipersia katika miaka hiyo, wakitokea huko Iran. Na Salman al-Farsi baba yake, manake kule kipindi hicho walikuwa ni Wamajusi. Wamajusi walikuwa katika ibada zao wanaabudia moto. Kwa hivyo katika hiyo sehemu yao kuu ambapo ndio hilo tomboro lao lilipokuwa, Ilikuwa ule moto ambao unawika. Kwa hiyo sehemu nyingine kote duniani wa majusi, yani katika taratibu zao za ibada zao, yani ndani ya nyumba zao za ibada kunakuwa kuna kama mshumaa hivi ambao wenyewe hauzimiki, maana ukiisha basi wanakuja wanaongeza kingine, kinaendelea kuwaka, kinaendelea kuwaka, kinaendelea kuwaka, na huo moto wenyewe unatoka kwenye makao yao makuu. Kwa kule maana yake kama ukipungua wanakuja kuongezea pale, unaendelea kuwaka. Kwa kama wanataka kuanzisha nyumba nyingine labda katika nchi fulani, labda Tanzania au nchi fulani, basi hao wa Tanzania watoke wafike mpaka kule kwenye makao yao makuu huko kwa majusi Persia, alafu wanakwenda wanawasha, alafu ndo wanasafisha kama ni kwenye mandege kwenye manini, inakuja mpaka huku inaendelea kuwaka kama hivyo. Ndio vile vya alama vya mshumaa, unaona kukiwa kuna msiba basi wanaweka mishumaa sijui na nini na nini na nini, asili yake ilianzia huko. Sasa baba yake na huyu Salman al-Farsi ndo alikuwa katika hao watawa wa kimajusi ambaye alikuwa ndo mtunza mishumaa hiyo masaa 24. Akatoka katika umajusi akaingia katika Ukristo Salman al-Farsi, na baada ya kufanya uchunguzi akaona kabisa ibada hizi tunazozifanya sio. Kwa hiyo akatoroka, manake alikuwa anakwenda kinyume na baba yake. Baba yake alipojua kwamba huyu mwanangu ananipinga akamfunga. Inawezekani baba ni mtu mkubwa wa katika ibada hizo za kimajusi, alafu wewe uende kinyume na mimi. Kwa hiyo akamfunga Salman al-Farsi, akatoroka, akafanikiwa kufunguka. Na alipotoroka akafika Syria. Alipofika Syria akafanikiwa kuonana na katika baadhi ya misafara ya maswahaba. Hapo alikuwa ni mtu mzima, just imagine. Alipofanikiwa kuonana na maswahaba, yule alomsilimisha, wakaja wakajua kwamba huyu ndio amemsilimisha, wakamkamata wakamuua. Lakini yule jamaa alipomsilimisha, kabla ya kumuua, kabla hajauliwa, akamwambia kabisa, na kuusihi, nenda katika sehemu moja ya huko Syria, utakuta kuna zile ibada wanazozifanya kama ni wa Kristo au nini, ambao wanakaribiana hasa na imani ambao wenyewe hawaabudii, manake hawafuati ule utatu. Manake Ukristo ni kwamba uliingia kuchanganya changanywa na kwa sababu falsafa zake zilikuwa tatu. Kuna Gnosticism, kundi la kwanza la hao Wakristo wenyewe wanaendesha kwa falsafa falsafa. Alafu kuna Jewish Christians ambao hao walikuwa hawana taratibu za kufanya circumcision, kutahiriwa na mfano wake. Kundi la tatu ndo lilikuwa kidogo limekaribiana yani kundi la tatu ndo lilikuwa ndo lilipoanzia likaja kupoteza watu zaidi, ambao ni Pauline Christians, ambao huyo bwana alikuwa anasema ni katika, yeye anasema ni katika masahaba wa Isa ibn Maryam, lakini uhakika wa mambo haikuwa hivyo, wala si katika masahaba wake. Kwa yeye ndo alikuja akaanzisha mambo kwamba Jewish Christians walikuwa wanafanya circumcision, yeye ndo akaja akaanzisha kwamba no circumcision. Walivyoona tofauti zinakuwa baina yao nyingi kabisa, mipasuko mingi, ndo wakajaribu kukutana, kuwaita watu wakubaliane jambo moja, na miongoni mwa mambo aliyochomekea ni hiyo Trinity, utatu, kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, sijui Mungu Roho na mfano wake. Na wakachoma vitabu vingine vyote vinavyohusiana na ukweli kuhusiana na ile sira ya Isa ibn Maryam. Kwa hivyo ndo mambo hayo. Sasa yeye alipokutana na hao akasema alama tatu katika wale wanne, mmoja aliosuhubiana nao kwenye maisha yake akamwambia alama tatu, nenda ukatafuta, ukizikuta hapo basi ujue huyo ndio mtume wa Mwenyezi Mungu. Alama ya kwanza, utakapokwenda kukutana na hao Waarabu, huyo mtume kwanza atakuja katika ardhi ambayo ina mitende, tende zinazalishwa nyingi katika ardhi. Jambo la pili, atakuwa ana alama hapa, kuna kitu kinaitwa khatim, alama ya utume, kila mtume anakuwa nayo. Jambo la tatu, atakuwa yeye anapokea zawadi lakini hapokei sadaka. Kwa hiyo alipokwenda akakutana maswahaba, akataka kwenda Khaibar, alipokutana nao maswahaba wa Mtume sallam, akakutana na Mtume sallam, akasema mimi nimekuja hapa Yathrib lakini nimeleta sadaka. Mtume sallam alipopokea ile sadaka akawapa maswahaba wale, lakini yeye hakula. Siku ya pili akaja na zawadi akasema, bwana, nimeleta hii lakini hii hapa ni sadaka, hii hapa ni zawadi. Mtume akachukua zawadi, ile sadaka hakuitumia.
Na akasimama akawa anataka kama kumwangalia Mtume sallam kwa nyuma, akagundua kabisa Mtume sallam akamfunulia, akamuona kabisa.